Hawa watu wanajua. Sema macho ya roho.
Macho ya roho.
Sema macho ya roho.
Macho ya roho.
Na we naomba Bwana akupe macho ya roho.
Amen.
Bwana akupe macho ya roho.
Amen.
Maadui zako wanapopanga njama uwe na ujua.
Amina.
Wachawi wanapopanga njama uwe na jua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapopanga kushambulia familia yako uwe na jua.
Amen.
Kwa sababu una macho ya roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba taifa ambalo halina, asema taifa ambalo halina ufunuo, taifa hilo linafananishwa na gari ambayo haina breki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ambalo halina nabii, ama manabii ni wa muhimu sana kanisani.
Amen.
Sio tu kanisani, katika jamii.
Yes.
Katika taifa manabii ni wa muhimu sana.
Amen.
Maana katika Israeli kulikuwa na nabii ambaye anaitwa Elisha. Ndiye aliyekuwa anaenda kumtahadharisha mfalme ya kwamba maadui zako wanapanga 1 2 3.
Amen. Haleluya.
Kwa hiyo mfalme akaja akaita kikosi chake.
Ndio.
Akasema, kati yetu ni nani anayetusaliti? Kati yetu ni nani anayetusaliti? Anayetoa mambo tunayoyapanga anaenda kuyapeleka kwa mfalme wa Israeli. Ni nani? Haleluya.
Amen.
Mmoja kati ya watendakazi ambao wa maskari akamwambia mfalme, mfalme ishi milele. Hakika mfalme, huko Israeli kuna nabii.
Yes.
Huko Israeli kuna nabii.
Amen.
Na huyo nabii kila unapofikiri wewe mfalme kitandani mwako, huyo nabii anajua.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila unapofikiri, angalia, sikia nikwambie nguvu ya macho ya roho. Yaani adui zako unapokupangia njama, hata kama hajasema, tayari Mungu anakufunulia.
Amen.
Tayari Mungu anakufunulia kama TV.
Oh, asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unasikia hata kama walikuandalia ajali, ukilala usiku unaona Mungu anakupa tahadhari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yule mfalme akasema, akaghadhibika sana kwa kusikia taarifa hiyo ya kwamba kuna nabii. Kumbe wachawi wanaghadhibika kwa sababu ya sisi manabii watumishi wa Mungu.
Yes, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wanajua kabisa njama zao ama mipango yao inakuwa inafeli.
Yes.
Siku zote kukiwa magonjwa nawaambia ombeni, kuna kitu fulani kinakuja. Tunaomba na kinapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akasema huyu mtu anataka kukamatwa. Mmoja akasema yuko sehemu fulani. Ndipo mfalme akatuma mafarasi, wanajeshi ili waende wakamkamate nani?